Ya mwaka. Haleluya. Ninaona ni upendeleo wa Mungu. Ninaona ni upendeleo wa Mungu. Tunamwona Mungu ametuvusha na zaidi ya kutuvusha. Akili zetu hatukujua kwamba kuna siku tutakuwepo mahali hapa. Mpaka hata siku ya jana hatukujua kama leo tutakuwepo mahali hapa. Kumbe liko kusudi. Haleluya. Sioni watu hawa ninaowaona, isipokuwa ninaona watu wengi sana. Ninaona utukufu wa Mungu mkubwa sana kwenye hiki kijiji. Ninaona Mungu akiteremka na kuganga mioyo iliyovunjika. Siku zote huwa namshangaa Mungu sana sana. Mkiandaa semina mara nyingi sana mtatumia akili zenu wenyewe, lakini akiandaa mwenyewe yani budget itakuwa juu yake, mafuta juu yake. Yesu atakuja mwenyewe kuwafungua, Yesu atatenda lile na lile, kwa sababu ni amepanga yeye mwenyewe. Maisha yangu yote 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 yamekuwa ni madhabahuni. Kwa hiyo muda mwingi sana nategemea watu kunisaidia, hasa wa eneo la mitambo, kuhakikisha kwamba sauti yangu inapenya kufika mbali. Siku zote watu tunaanza wachache, lakini tutamaliza wengi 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 wengi, maana Yesu anainuliwa juu sana. Haleluya. Jina langu ninaitwa Mwalimu Glorimina Venas Mpua. Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Ni mkurugenzi wa huduma hii, lakini pia ni mchungaji mwangalizi wa kanisa la mahali kule Geita. Namshukuru Mungu sana sana sana. Timu hii iko mbele yenu ni timu inayoshughulika sana na watoto wa mazingira magumu ya rohoni, hasa mtoto wa kiume. Mtoto wa kiume ni fahari kwa mama yake. Mtoto wa kiume ni majidai kwa mama yake. Mtoto wa kiume ni fahari kwa taifa lake. Ukiingia kwenye simu yako kubwa utakuta haya mambo yote yako hapo. Utakuta tuna channel ya kwetu inasema Maombolezo ya Mtoto wa Kiume. Ukiingia hapo kaandika Maombolezo ya Mtoto wa Kiume, utakuta utaniona niko hapo, na baadhi ya vipindi vyote vinaendelea. Hata ibada ya leo muda sio mrefu utaikuta kwenye simu yako, utaona na wewe mwenyewe utajiona, ala, kumbe na mimi niko kwenye ibada Bwana. Si eti eh? Haleluya, haleluya, haleluya. Ashukuriwe Mungu sana kutupendelea na kutupatia neema nyingine tena. Tunashughulika na watoto wa mazingira magumu ya rohoni. Ni nani? Yule teja ambaye amekataliwa kabisa, yule mtoto wa kiume ambaye amefukuzwa na jamii yake, yule mtoto wa kiume ambaye hakuna matumaini kabisa, yule mtoto wa kiume ambaye unatamani afe saa hiyo. Sisi hapo ndipo Bwana alipotupanda. Haleluya. Na tumeipokea, tumekuwa na moyo wa unyenyekevu sana, tunatembea sana hapa Tanzania. So tungekuwa na media nyingine ambayo ni kubwa zaidi, isipokuwa tu hapa na pale imekuwa kwamba tusiwe nayo, lakini kwa wakati mwingine tutakuwa na hiyo media. Lakini leo tutakuwa live na Radio Standard, tutakuwa live yale maombi ya saa 6, tutakuwa pale. Ukifungulia redio yako au ukisema kwamba ujoin na sisi leo, tuko live watu wa idara ya watoto. Haleluya. Kwa nini Mungu ametupa huo mzigo? Kwa nini? Kwa nini? Ana haja na mtoto wa kiume. Ana haja na mtoto wa kiume. Yule mtoto wa kiume wewe ambaye huoni faida yake, yule kaka yako ambaye huoni
Kabisa umuhimu wake, yaani ukimwangalia namna hii hutamani tena, hutamani tena, anakutia aibu.
Fedheha ni nyingi. Ukimwangalia namna hiyo unasema huyu ni kaka yangu, huyu ni ndugu yangu. Hata jana tu alibaka mtoto fulani, hata jana mamlaka nikatae kwamba huyu sio ndugu yangu. Leo Bwana amewakumbuka. Haleluya. Yesu amewakumbuka. Haleluya. Hakuna lisilowezekana kwake Mungu. Yote yanawezekana, yote yanawezekana, yote yanawezekana katika yeye atutiaye nguvu. Haleluya.
Moto utawachekea, watakuja watavunja nyumba, wataiba. Si walishaiba eh? Waliiba TV, wakaiba na nini. Haya ndio washirika wetu. Tuna amani kwamba siku moja ataisha. Haleluya, haleluya. Hapo ndipo Bwana alipotupanda. Lakini leo ni siku yetu ya 31 ambayo ni ya mwisho kabisa, ya mwisho kabisa. Kwa huu muda tulionao kidogo, mimi leo nitasimama kwa wakati huu kwa muda ambao Bwana atanipangia, maana tutakwenda redioni kwa ajili ya kumalizana na ratiba za redioni. Lakini saa 3 kamili, saa 3 kamili atasimama binti mwalimu wa masomo ya vijana. Alafu kesho asubuhi wakati tunamalizia kumshukuru Mungu, baba pale atasimama, mzee James Mko atasimama kwa habari ya kutupeleka kwa mwaka mzima tutembee na nguvu ya Roho Mtakatifu. Haleluya. Tutembee katika mtembeleo mpya, mtembeleo wa Roho Mtakatifu. Tutembee kama Samsoni, anasema nani atakayenibabaisha? Hey, mimi ninayo mamlaka, ninayo mamlaka. Roho Mtakatifu amenijaa. Nani atakayenibabaisha? Aliye mbele yangu apishe nipite, niende kwenye hatima ya maisha yangu. Hiyo ni kesho asubuhi. Baada ya hapo tu tutaondoka kurudi Arusha na wanachuo wataondoka kuelekea vyuoni. Ni mwanachuo wa Sauti pale Mwanza, mwaka wa kwanza sheria. Form 4 amesoma mara 3. Wakati akisimama kufundisha atazungumza ushuhuda wake. Lakini pia ni mwanachuo mwaka wa pili yuko pale. Tunatamani naona utambulisho huu uende vizuri, na yule kule mwisho mwakani tuje tuseme na yeye ni mwanachuo. Maana si ndio system ya huduma ya watu wasomi, si ndio hivyo? Hatutasema DJ, Kama DJ aende chuo. Yeah. Haleluya. Rudisha akili yako na ufahamu wako, tumege mkate kwa pamoja. Kwa pamoja, naomba msomaji utanisaidia. Msomaji utanisaidia kwa habari ya Hagai 1 mstari wa 5, nitakwambia uishie wapi. Leo ni nini? Leo ni nini? Leo ni siku yetu ya maombi. Kwenye hichi kipindi changu hiki cha kwanza, natamani sana tuingie kwenye maombi. Tuzike yale yaliyo mabaya. Tuzike huu mwaka. Tuyazike yale ambayo yote yametembea na sisi kuanzia Januari. Yametutafuna sana. Tumeishi kama Injili yenu ni ngumu mno, kwa sababu watu wanataka kujua. Unaposema nimeokolewa na damu ya Yesu, mtu anataka kujua afya yako iko safi, uchumi wako uko safi, ndoa yako iko safi, watoto wako wako safi, elimu yako iko safi, mashamba yako yako safi, biashara yako iko safi. Umeona eh? Mtu anataka angalie, lakini anapokuja kuangalia hakuti na yale unayoyasema hayafanani, hayafanani, uko tofauti na yale unayoyasema. Unaposema Yesu ni Bwana, lakini wewe umejaa unyonge,
Unaishi kwenye nyumba ya utumwa, na hii nyumba ya utumwa ni ambapo umepewa maisha
ambayo sio yako, umebadilishiwa. Wewe ni mtoto wa kifalme, wewe ni mtoto wa kifalme. Baba yako yuko mbinguni, amekurithisha, amesema wewe utakuwa hapa duniani na utarithi vya hapa na utaihubiri Injili kuwaleta mataifa kuwa wana wa Mungu. Haleluya.
Mungu asifiwe sana.
Nikikumbuka kuanzia Januari niliandika mimi mahitaji mengi sana. Siku hiyo wakati tunapokea mwaka, huduma kama hizi sasa ambazo zitaendelea hapa, ukiingia kwenye simu yako utakuta hicho kipande cha hayo mahubiri. Tulikuwa Meru. Sasa nakumbuka jambo moja, niliandika vitu vingi. Kwanza niliandika vile vitu ambavyo sivitaki, sivihitaji. Yani nimetembea navyo kwa muda mrefu sana, sivitaki. Nikaandika karatasi. Ukiangalia ile rekodi, yani tuliingia kwenye maombi ya kumaanisha, na maombi ya namna hii huwa sio rahisi mtu akuwekea mkono. Na mimi ninakwenda, na mimi ninapanda ya kwangu, ninatamani na mimi kugeuzwa, ninatamani na
Ushindi. Umesema kwenye